TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati.
Kuna mbunge wa jimbo la Mkuranga lakini pia ni waziri wa mifugo pamoja na uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega.
Ndio.
Asalamu alaykum.
Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole lakini hongera sana na kikao hichi.
Asante sana, alhamdulillah.
Lakini tuna maswali mawili matatu ya kukuuliza wewe, hali ya utekelezaji kwa uchache tu, hali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hasa katika kata hii ya Mwandege, hali ikoje?
Ndio. Mpaka sasa hivi tuna asilimia hazipungui 90 za utekelezaji wa ilani. Tumefanya kazi kubwa sana katika nyanja za elimu, tumeongoza. Hapa hapakuwa na mashule, ilikuwepo shule ya msingi Kipala katika kata hii, ilikuwepo shule ya msingi Mwandege na ilikuwepo shule ya msingi Mkokozi, zilikuwa tatu tu. Lakini katika miaka hii mitatu ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, shule zimeongezeka za msingi zimekuwa 8, kutoka 3 mpaka 8. Kwa hiyo 5 zimeongezeka. Shule ya msingi Chatembo, shule ya msingi Juhudi, shule ya msingi Muungano, Maendeleo, alafu kuna shule ya msingi Lugwadu. Kwa shule 5 za msingi, sekondari 3. Sekondari haikuwepo kabisa. Sasa hivi tuna sekondari Mwandege, tuna sekondari Chatembo na sekondari nyingine Lugwadu. 3 zimeongezeka. Palikuwa na umeme kwenye kijiji cha Kipala na Mwandege peke yake. Lakini hivi leo tumeeneza umeme Mkokozi, tumeeneza umeme Lugwadu, tumebaki na kazi ya kusogeza zaidi na zaidi. Changamoto kubwa nyingine iliyobaki ni katika huduma za afya. Tulikuwa hatuna zahanati, tuna zahanati Kilungule pale, lakini navipongeza vijiji. Kijiji cha Lugwadu tayari kina mradi wa zahanati ambao tunakwenda kuukamilisha. Kijiji cha Mkokozi tunao mradi wa zahanati ambao tunaenda kuukamilisha.
Lakini mheshimiwa, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Wananchi wa jimbo hili la Mkuranga wangetamani kujua hali ya hamasa ikoje kuelekea katika huo uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kubwa tumejipanga vizuri. Sasa jambo lililokuwa kubwa ni utekelezaji wa ilani. Ilani ndio ahadi yetu, ndio mkataba wetu na wananchi. Tumebakiza changamoto chache, mathalan barabara baadhi ya maeneo. Tunazo barabara tulikuwa zinapitika vizuri, lakini adha ya mvua ya mwaka jana, mvua za El Nino zimetuathiri sana. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yako katika hayo mabarabara ambayo tayari ametuletea pesa. Mathalan barabara ya kutoka Mwembe Mtengu kwenda Mkokozi mpaka Lugwadu ilikatika kabisa. Tunamshukuru kwa sababu alitufanyia wepesi wa kutupatia fedha za dharura, tumeondosha ile kero. Hivi sasa mkakati katika kata hii kwa mfano ni barabara ya Vicheji Chatembo mpaka kwa Bakhresa, ndio tunayoitazamia. Na yenyewe pia vile vile tunakwenda kuifanyia kazi. Inshallah taala tunaamini kwamba na yenyewe kero hii itaondoka, na itakapoondoka tutazidi kujiweka mahala kuzuri. Kwa hivyo hamasa ni nzuri, na Mkuranga ni jimbo la CCM.
Mkuranga ni jimbo la CCM.
Mkuranga ni jimbo la CCM.
Ndio, lakini mheshimiwa, moja ya vijana wako au kijana wako na pia ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli huwa anazungumza mara kwa mara kwamba kama kuna lolote au kama kuna sintofahamu yoyote katika chama, katika ndani ya chama, basi tuachie sisi au muachie yeye, atafanya vile ambavyo yeye huwa anafanyaga. Hili unalizungumziaje labda kutokana na kauli zake huwa anazungumza mara kwa mara?
Naam, sisi, mimi na wenzangu katika chama na katika serikali, kwanza tunamshukuru sana Sharif Firdaus. Ni yeye ni kijana mwenye karama, na bahati nzuri sisi sote ni waumini, pamoja na kwamba ni watu waumini wa dini mbalimbali, lakini wote tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunapenda dini zetu, tunawathamini viongozi wa dini sana, na ndio maana Sharif Firdaus kwa hapa Mwandege linapofika jambo la vikao hualikwa na huanza na dua. Tunafata nyayo zile zile za Mheshimiwa Rais, vikao vyake vyote lazima vianze na dua. Haya akiyasema Sharif Firdaus sisi ya kwamba niachieni na mimi, maana yake ni kwamba anatupa nguvu ya kwa kwamba atayachukua yaliyokuwa mazito, atamuomba Mwenyezi Mungu yaweze kuwa mepesi na tupate ushindi. Sisi tunayapokea kwa mikono miwili na tunayapokea kwa furaha kubwa sana.
Na tunamuomba Mwenyezi Mungu katika yale atakayokuwa yeye Sharif Firdaus ametuongoza nayo katika kumuomba Mungu ayapokee na atusahilishie yawe mepesi majambo yetu. Tunajihisi ni washindi wakati wote kwa maneno ya kutoka kwa viongozi wetu wa dini akiwemo Sharif Firdaus. Kwa kweli haya maneno ni ya kishujaa na ni maneno yenye kutupendeza sana. Yaani sisi akisema maneno yale tunakuwa tumeshiba hali ya kuwa hatujala chochote. Alhamdulillah.
Nikushukuru na nisikuchoshe mheshimiwa, endelea na majukumu.
Asante sana.
Epuka kutangaza shida, shida huwa ni fumbo lako. Usiseme na wenye husuda, Mola ndo kimbilio lako. Ubaya wa shida una kawaida ya kukupeleka kwa adui zako. Ubaya wa shida una kawaida ya kunyenyekea wabaya wako. Shida shida vumilia, shida shida sema na shida zako. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Said Musa Huraira, niko hapa Firdaus Online TV. Mimi naitazama Firdaus TV na kusihi na kukushauri wewe kuifuatilia Firdaus TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya kidini, lakini pia vipindi mbalimbali vya Sheikh Sharif Firdaus ambaye anapatikana hapa kwenye Firdaus TV. Usikose.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.